Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wapenzi watazamaji wa Nadua TV, tumeona tuzungumzie kidogo kuhusiana na unga mmoja ambao unaitwa mjafari. Wengi wao mnakuwa wanauchanganya kutokana na kutokufahamu asili ya huu mti au kutokuhujua mti wenyewe. Kweli kuna unga ziko nyingi ambazo zinafanana sana na huu mti ambao au unga ambao unaitwa mjafari. Kuna kama muhinge unafanana sana na mjafari, kuna baadhi ya mwingajini unafanana na mjafari, na baadhi ya unga nyingine kama nani ambayo yenye asili ya njano, lakini mjafari ni miongoni mwa unga njano, lakini yenyewe ina maajabu yake mengi mengi inshallah. Kwa hiyo katika tunapozungumzia mjafari tutazungumzia dawa ambayo yenye kueleza au yenye kutibu mambo mengi. Kwa mfano tutazungumzia kuhusiana na dawa ambayo ya UTI ambao watu wengi sasa hivi tumekuwa tunasumbuliwa na UTI, lakini miongoni mwa tiba mzuri au madawa mzuri ya kuitumia, basi tuchukue, nenda dukani kamwambie naomba unga ambao wa mjafari ambao ni huu hapa manjano unauona, huu ndio unaitwa unga wa mjafari. Kwa hiyo utachukua unga na utamwambia akupe unga mwingine wa mlonge pamoja na unga wa habati soda. Yaani utachukua unga wa mjafari, utachukua na unga wa mlonge pamoja na unga wa habati soda. Ukishamaliza hizo unga zako tatu, basi utazichanganya kwa pamoja vijiko sawa sawa, labda utaweka vitatu vitatu ama viwili viwili. Utakuwa unatumia kulamba, unalamba afu kisha unakunywa na maji asubuhi, unakunywa mchana, unakunywa jioni kwa siku 3 ama 5. Inaangalika hii itakusaidia hata kama mtu alikuwa anakojoa damu ama shida yoyote ambayo utakuta unaijua hii ni UTI. Lakini vile vile katika upande wa meno kuna watu ambao wanasumbuliwa sana na meno. Kila siku unakuta leo ameng'oa hili, kesho anang'oa lile. Kwa cha msingi hili uweze kujisaidia ni kuchukua unga huu wa mjafari pamoja na unga wa mjogaimba, kisha utakuwa unaweka mdomoni kama dakika 1 hivi ama 2. Lakini unaruhusiwa kumeza mate ama kutema mate kama utaona umeshindwa kuweza kuvumilia. Alafu kisha utaweka tena. Baadaye yale maji au ule ulivyokuwa mdomoni utaweka na maji kidogo ambayo yana asili ya ujoto, kisha utasukutua na utatema. Kwa utafanya hivyo kwa kuweka kwenye meno kidogo ama unaweka mdomoni, kisha kwa dakika 1 ama 2 utasukutua na maji kidogo ambayo ni asili ya ujoto, kisha utatema. Utafanya hivyo asubuhi, utafanya hivyo mchana na utafanya hivyo jioni, hivyo kutwa mara 3. Sasa hii inaangalika tu na jino, kwamba jino lako labda umefanya tu leo ukakuta limetulia, basi inshallah unaweza kurudia na kesho, basi ukaacha, itakuwa umepata tiba ya meno. Lakini kuna watu ambao wanasumbuliwa sana magonjwa asili ya kiuchawi uchawi. Kuna uchawi wa aina nyingi, mfano kama hivi tumboni mtu anakuta anaona vitu vinatembea, ama tu umekaa ukawaza kwamba mimi katika mwili wangu kuna asili ya uchawi, basi miongoni mwa njia ili uweze kufahamu au uweze kujisaidia ni kuchukua huo unga ambao unaitwa mjafari pamoja na unga zingine kama 6 hivi. Utachukua unga wa mjafari, utachukua unga wa msisimia, utachukua na unga wa kitunguu saumu, utachukua na unga wa kiapo, utachukua unga wa mkunazi pamoja, utachukua na unga habati soda pamoja na unga wa mjogaimba. Kwa hiyo ukishachukua hizo unga zote ambazo nimezungumza, kuna jogaimba, kuna mkunazi, kuna kiapo, kuna kitunguu saumu, kuna msisimia pamoja na unga wa mjafari. Hizi utachukua kila dawa iwe na vijiko 5. Kwa hiyo utatia katika nani yako, katika chombo ambacho ushapata dawa zako zote hizi vijiko 5 5. Baada ya hapo utachotakiwa kwamba kuchanganya kwa pamoja, alafu utatafuta maziwa fresh. Kwa hiyo ili utumie sasa, unachukua unachemsha maziwa yale maziwa safi. Kisha pata ushaweka glasi moja, utachota kijiko kidogo cha sukari ambao dawa yenye mchanganyiko wako, utakoroga, utafanya hivyo kutwa mara 3 kwa muda wa siku 15. Inshallah kwa matatizo yote ambayo tunajua kichawi na tusiojua, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuponya. Lakini vile vile kuna watu ambao kidogo mambo ya nguvu za kiume na wao huwa wanasumbuliwa sana, lakini njia nyingi ambazo tunasema tunazitumia ama mara nyingi unachukua dawa mbalimbali, lakini njia za rahisi ama ni safi kabisa ukitumia ni kutumia huu unga mjafari ambao utachukua tende, utanunua tende nyingi nyingi, alafu utachukua na unga mjafari na unga wa mdalasini. Sasa matumizi yake sasa katika kufanya hivyo, utachukua utachemsha maziwa yako hayo freshi kama glasi moja, alafu utatia kijiko, utachukua huo mjafari na mdalasini vijiko 5 5 utaweka pamoja. Wakati unatumia sukari yako sasa itakuwa huo unga mjafari na unga mdalasini, utatia kwenye kijiko kile kidogo.
Yaani chota kile kijiko kidogo, tia katika glasi ya maziwa, alafu utakuwa unakunywa. Lakini wakati unakunywa utakuwa umeshika tende ambazo zile tende zinatakiwa ziwe 7 kati ya 17. Yani hapo unaweza ukachukua, unaweza ukala 10 au unaweza ukala 8, ukala 7, ukala 9. Wakati unatafuna zile tende, kisha wewe unatakiwa unakunywa yale maziwa. Kisha wakati unamaliza kunywa haya maziwa, basi na zile tende zako umefanya umemaliza inshallah. Unatumia hivi asubuhi na usiku, asubuhi tu na usiku kwa muda wa siku 3 ama 7 au vile vile ambavyo utakuja kuona. Lakini pindi unapokutana na mke ama unapokutana na mke wako, kabla ukitaka uache au utulie, basi nenda tu ukaoge, zile nguvu zinaweza zikarudi, kwa sababu usipofanya hivyo unaenda ukajikuta umesimama usiku wote. Lakini kama huu mti vile vile huwa unaupenda baadhi ya watu kutumia katika kuwasaidia wale wanawake ambao wanajikuta wanasema wajisikie hamu ya tendo la ndoa, ama wakifanya wanajisikia maumivu au kutokuwa wa karibu kule kujiandaa. Maana kila mtu anajiandaa, mwanaume atajiandaa ili asimame, lakini mwanamke atajiandaa, atakuwa na hali fulani, labda mwili kubadilika, joto na maji maji fulani, kwamba unamkuta mtu mwingine kila unapokutana naye yeye vile vitu vinakuwa haviwezi kumpata. Kwa hiyo njia ya kumsaidia vile vile na huyu mwanamke, utachukua mjafari unga, utachukua unga wa mwinula, utachukua unga mjogaimba pamoja na unga wa mchekea. Lakini hakikisha huo unga wa mchekea upate mizizi kabisa ambayo mchekea umesaga vizuri, kisha utaweka huo unga wake. Kwa hiyo ukishachukua ule unga, unachotakiwa wewe sasa kufanya, changanyisha kila ziunga zako zote, kila unga moja vijiko vitatu ili kumsaidia huyu mwanamke. Alafu yeye utakuwa analamba pamoja na asali. Atakuwa analamba asubuhi na asali kidogo, alafu kisha atakunywa tu maji tu ya baridi ama hata ya joto, yote sawa. Kwa muda siku 7 ama siku 5, naangalika na yeye mwenyewe katika zile pressure zake za mwili ambazo itapokuwa unafungua. Kipindi hicho anazokula anaweza akatumika ama akajikuta anaumwa kidogo kama tumbo tumbo ama kuchoka sana. Hii yote ni dalili kwamba kusafisha baadhi ya zile nanio zake, mirija yake, ili mradi aanze kuwa active katika hilo jambo. Lakini kwa baadhi ya watu ambao utakuta kuna wengine wanatumia mjafari katika njia ya kupendwa ama njia ya biashara au kuvuta kusikilizwa na mambo mengine yanayohusiana na mahaba. Kwa hiyo utachukua unga mjafari, na utachukua unga tena wa mpendwa, utachukua unga wa mwita, utachukua unga wa kasarabala, unga wa mwangaza pamoja na maji ya bahari. Kwa hiyo cha kufanya, chukua huo unga wa mjafari, unga wa mpendwa, unga wa mwita, unga wa kasarabala pamoja na unga wa mwangaza, alafu utachukua maji ya bahari kama lita 3 ama 5 utajaza umo. Yani kila dawa moja hii uliochukua ya unga, mfano mjafari utachota kidogo kidogo kidogo, unachukua mpendwa kidogo kidogo kidogo, unachukua na hivyo hivyo vijiko vidogo vidogo, kisha unatia katika ile maji yako ya bahari. Alafu sasa matumizi ukitaka kuoga sasa ili ukitaka kuoga wewe utachotakiwa unachukua kisado cha maji, alafu utachukua na haya maji yako ambayo ushachanganisha maji ya bahari na hizi dawa zako zote, kisha utaoga sehemu yoyote vile kutwa mara mbili. Hii itakusaidia sana unapooga, tia nia kwa ajili unaoga kwa ajili ya nini, labda kuolewa ama mvuto tu mwingine ama biashara ama kusikilizwa au kuonekana ama unatoa nuksi, nyota na vitu vingine, wewe mwenyewe hapo utamalizia inshallah. Kwa utaratibu huo utakuwa umeweza kujisaidia. Kumbuka leo tumeeleza maajabu ya unga tu ambao unaitwa mjafari. Tutakuja kuendelea na kipande cha pili kuelezea zaidi mambo mengine. Kwa haya itakuwa imemalizika. Nimeelezea jinsi ya kutibu UTI, jinsi ya kutibu meno, jinsi ya kutibu uchawi, jinsi ya kutibu nguvu za kiume pamoja na kusaidia mwanamke mwenye kuwa na zile hashiki yake kwa mbali zaidi. Lakini vile vile tumezungumzia kuhusu mapenzi. Hivyo unga huu una mambo mengi sana, lakini hivyo nilivyokuelekeza kwa uchache, naamini itakusaidia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hii TV yako pendwa kabisa ambayo ni Nadua TV inayosimamiwa na kuendeshwa na Maalim Libuka. Inshallah, karibu sana kwa swali, kwa ushauri, lakini vile vile utapokuwa na jambo lolote basi utanipigia kwa namba ambazo zapo unaziona chini ya TV yako. Inshallah tutaweza kujibiana, lakini usisahau kama hujajiunga katika group langu la WhatsApp, chukua hizo namba, tuma neno niunge, tutakuunga katika hilo group la WhatsApp. Lakini vile vile kwa watahitaji baadhi ya vitabu vyangu, inshallah vinapatikana Masjidi Mtoro kwa Mlangi. Amin ya rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.